Nimeona nifanye live leo. Nitoe mawazo kuhusu maandiko matakatifu na nini, labda nijibu maswali. Chochote tu, Roho ndo hataongoza. Mr. Mzungu, niko poa. Amakuru yawe. Karibuni. Nina matumaini kwamba mnaendelea safi kabisa leo. Ya leo ninataka kusoma kidogo tu na labda pia kujibu maswali. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote mwenye swali anaweza akaniuliza, haina shida. Mambo vipi? Niko poa, niko poa kabisa. Nawe unaendeleaje? Nawe unaendeleaje? Nina matumaini kwamba uko sawa kabisa. Sawa sawa. Unajua siku hizi nimekuwa nafikiria umuhimu wa kuitwa na Mungu, umuhimu wa kusikiliza, yani kusikiliza alafu kusikia, kusikia kweli. Unajua Yesu alisema kwamba wale wenye masikio ya kusikia ndo watasikia. Manake wale ambao wako tayari kufuatilia neno na kuifanyia kazi, wao ndo watapokea neno, wao ndo watasikiliza kwa makini, halafu watafuata neno ambalo wanapewa. Sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninajua kwamba Mungu amenipa nafasi ya kuweza kuhubiri neno lake na kujaribu kubariki watu wake. Na mimi si mtu mkamilifu, ninapambana na changamoto kila siku, na bado kuna wakati mwingine ninajiuliza, hey, hii kazi ya kuhubiri neno la Mungu ni kazi ambayo ninaweza nikafanya? Ndo najiuliza mara kwa mara. Na kusema kweli naamini swali ni ndio, kwa sababu ya baraka fulani ambayo nilipewa kama miaka kadhaa iliyopita. Kuna baba mkuu ambaye alinipa baraka, na katika hiyo baraka kuna maneno ambayo yamenifanya nifikiri ni muhimu sana kwangu kushiriki Injili. Unajua, mtu apeaye vingi kwake vingi vinahitajika. Yaani ukipewa baraka nyingi, Mungu anataka uchape kazi ili uweze kubariki watu wengine, si ndio? Kwa hiyo nimefikiria hadithi ya nafikiri kwa Kiswahili tunasema ya Yona. Yona yule nabii ambaye Mungu alimwita akamwambia uende Nineva, na alikataa, alisema sitaki kwenda, sipendi watu wale, nao wananichukia. Kwa hiyo alienda kinyume cha amri ya Mungu kabisa. Baada ya hapo alipata shida kubwa sana, alimezwa na samaki kubwa. Alimezwa na samaki kubwa. Kwa hiyo ni vile vile katika maisha yetu, kama kuna kitu ambacho Mungu anataka tufanye, hata kama ni kitu chenye kinatuogopesha, ujue kama ukikimbia hicho kitu utajuta, utakuja kujuta baadaye, kwa sababu changamoto kubwa nyingine itakutokea, kwa sababu Mungu anajua njia inayokupasa kwenda, na usipofuata njia hiyo utakubaliana au utakabiliana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ninaona ni vyema wakati tunaitwa na Mungu, iwe katika ndoto, iwe katika labda kama wazee wa kanisa wanatuomba tufanye kitu chenye kumtumikia Mungu, tufanye hicho kitu, kwa Kwa sababu kuna kitu ambacho sisi wenyewe hatujui, ambacho Mungu anakijua, na tukifuatilia Mungu atajua kwamba au Mungu atatutengenezea njia kuweza kufanikiwa na kuweza kupata baraka ambazo anatutakia tuzipate. Jean, niko poa. Unaendeleaje? Jambo Aline. Jambo sana. Salama tu. Poa, poa. Poa kabisa. Jambo Angel. Leo naona nimechoka kidogo. Lakini tutaendelea kidogo kidogo tu. Haina shida. Kama kuna watu wenye maswali, karibu kuuliza, la sivyo nitaendelea kusoma neno. Ila kama nilivyokuwa nasema, Mungu atakuita kufanya kitu hata kama ni jambo linaloonekana ndogo. Hata kama ni jambo dogo, Mungu atakusaidia na kidogo kidogo utapata kufanya mambo makubwa. Angel ameuliza, how do you know to speak Swahili very well? Nilikuwa misionari kwa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kwa muda wa miaka 2, na nilivyokuwa misionari nilitumikia watu wengi ambao walijua Kiswahili. Na nilikuwa huku Marekani, ila nilikuwa katika sehemu ambayo kuna wakimbizi wengi ambao wametoka Afrika na wakaja huku Marekani. Na katika hiyo miaka 2 tukafanya vitu vingi tu, mimi na wenzangu tulijifunza Kiswahili, tulihubiri Injili na tuliwahudumia watu kwa njia nyingine pia, kama kuwasaidia kuzoea maisha ya Marekani, kuwasaidia kutafuta kazi. Wale ambao walikuwa wageni kabisa walihitaji kujua namna ya kufika sokoni. Hawakujua masoko yetu hapa yanakuwaje. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelekeza sana na nini. Na baada ya hapo nikaenda Tanzania miezi 2 kupata mafunzo ya juu zaidi ya Kiswahili, na hayo mafunzo nayo yalinisaidia sana. Yalinisaidia kabisa. Kwa hiyo ndivyo nilivyoweza kujifunza. Mimi si Baba Jimmy. Wengine wameniita Baba Jimmy mara kwa mara, ila si mie. Si mie, mimi ni Mtumishi Koleman. Hakuna Baba Jimmy hapa. Hakuna. Asante. Asante Joseph. Ndio, ninajitahidi tu. Mungu ndo ameniwezesha. Sisi Wakristo tunaamini kuna kipawa cha lugha ambacho tunaweza tukapewa wakati tunapohubiri neno la Mungu. Kuna andiko ambalo linasema kwamba Injili itahubiriwa kwa watu wote kwa lugha yao na kwa namna ambayo wao wataelewa. Kwa hiyo inabidi kuwe na watu ambao wanajifunza lugha nyingine ili tuweze kusaidia watu wapokee neno la Mungu. Ulisoma lugha kwa miaka mingapi, mtumishi? Nimesoma karibia miaka 4 na miezi 6 sasa. Nilianza mwaka 2021. Kwa hiyo ndio tunakaribia miaka 5 ya kujifunza Kiswahili. What kind of mtumishi are you? Sikufahamu kama kuna watumishi wa many kinds, wa aina nyingi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninapenda tu kuhubiri neno la Mungu, kwa hiyo ndio hivyo. Naongea Kiswahili bora kuliko hata Wakenya. Ya ndo watu wananiambia soma neno. Sawa?
Naweza soma neno Action Kurga, sijui kusema jina lako hapo. Karibu sana. Karibu kabisa. Sawa. Oh, huh? Hapo umepata, oh. Umeoa? Bado sijaoa. Hapana, muda wa kuoa haujaja bado. Namsubiria Mungu anisaidie tu, na hiyo muda haujafika. Unasema na angalezi, angelaza, angelaza, angelaza.
What?
English? Hapo sikuelewi.
For what?
Angelaza. You can tell I'm a spy. Oh. Well. Sawa. Si kweli, lakini unaweza kujiambia hivyo. Yes, English ndio. Ninajua Anglais. Kama wanasema katika Kifaransa. Parle. Je parle anglais. Nimetumwa na Mungu. Ni mimi mbavu yako. Sijaelewa swali hapo. Ila tunaweza kusoma neno kidogo. Unajua, mara kwa mara kwenye kazi ya Mungu na kwenye kujitahidi kutafuta kile ambacho Mungu anataka nifanye katika maisha yangu, ninafikiria katika Mathayo sura ya 25 mstari wa kuanzia au labda si 15. Yeah, ni hivyo. Kuanzia mstari wa 14. Aha, yeah. 14 hadi 30. Sawa, tusome kidogo hapo. Sawa. Mathayo 25:11. Na hapa Yesu anatupatia mifano ya ufalme wa mbinguni. Sawa. Na tunajifunza hapa hivi. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda, akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2. Tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu, akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, Mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hilo neno ni gumu. Atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Sawa, sasa hapo acha ni pate maji kidogo kwanza. Oh, Shana, asante kwa kutuma rose. Ninashukuru. Ninashukuru sana. Sawa, sasa neno hilo nimekuwa naifikiria kwa sababu katika maisha yangu kuna baraka nyingi ambazo nimepewa. Sasa ukiwa umepewa baraka nyingi, usipo, yani kama inavyosema, usipochuma hizo talanta, usipochuma talanta zingine, hautaingia kwenye furaha ya Bwana. Kwanza, tunajua kwamba huu mfano ni kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwanza fikiria, ni kwa nini Yesu anatufundisha hivi? Ni kwa nini hauwezi kuingia kwenye furaha ya Bwana bila kuchapa kazi na kuenda kufanya vitu ambavyo vitakusaidia kupata faida nyingine? Sijui kama ninaeleza hii kwa njia nzuri. Ila inabidi tujitahidi kutumia baraka ambazo Mungu ametupatia ili tuweze kuziongeza hizo baraka. Mfano, kama umepewa fursa au nafasi ya kufanya kazi fulani na labda uko manager kwenye watu, kwa watu wengine, hapo una nafasi nzuri sana kuwa manager nzuri mwenye kuonyesha upendo wa Yesu Kristo, kwa sababu unaweza ukapewa hiyo nafasi na unaweza ukafanya kazi mbaya, au unaweza ukafanya kazi isiyoleta faida. Unaweza kukaa tu pale unafanya kazi kidogo sana, lakini huchumi talanta nyingine, kama mfano huu unavyosema. Usipojiendeleza hautapata faida. Usipokuwa na maendeleo hautaweza kuingia kwenye ile furaha ya Bwana. Kwa sababu furaha ya Bwana ni kitu cha, sijui nisemeje, ni kitu cha, kwa Kiingereza tunasema kama to become. Kwa hiyo ni kitu cha kuwa. Yesu anatufundisha kwamba tukitaka kumfuata tunahitaji kujikana wenyewe na kujivika juu yetu msalaba wetu. Kwa hiyo anataka tufanye kazi, anataka tuwe wanafunzi wake wa kweli ambao tutawainua na kusaidia watu wengine. Na kama kuna wimbo ambao wimbo wa jina lake linapotea, Christina Shusho anasema inaitwa Msaada. Kwa hiyo anasema kwamba ninajua msaada wangu unatoka kwako. Ninajua msaada wangu ni kama hivyo. Na anasema Mungu akikufanya daraja uvushe na wengine, nafasi ulionayo ya pekee wasaidie. Kwa hiyo hapo ni maneno mazuri sana, na ni vile vile ambavyo Yesu aliweza kutufundisha. Hata tukiendelea kusoma kwenye hii sura, anaongea kuhusu au ya hapa ninaweza kusoma kidogo.
Nitasoma hii hapa, nafikiri inaendana na vile ambavyo nilikuwa nasema. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha. Nalikuwa mgeni, mkanikaribisha. Nalikuwa uchi, mkanivika. Nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mulivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Sawa. Hapo nimeitaja kwa sababu ninafikiri Yesu alifanya hivi kwa makusudi kabisa kufundisha ule mfano kuhusu talanta, halafu akifuatilia na huu mfano wa watu ambao walikuwa wameingia kwenye ufalme wake, kwenye zizi lake wa kondoo. Kwa sababu wale kitu kikubwa zaidi katika Injili ya Yesu Kristo ni kumpenda Mungu wako kama nafsi yako, au kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote. Sawa. Na pia kumpenda jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo vitu vikubwa zaidi vyenye thamani zaidi, tunajua kwamba Yesu anapotuambia kwamba tuchume talanta nyingine, inaweza kuwa na maana kwamba tunafanya vitu ambavyo zinaweza kubariki wanadamu wenzetu, zinaweza kuwasaidia. Mungu akikufanya daraja uwavushe na wengine, si ndio? Kwa hiyo hapa ninajua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha. Na ni kweli kabisa. Ninajua hiyo ni kweli kabisa. Na ninavyoona, nilikuwa nafikiria kuhusu huu mfano kwa sababu ufalme wa Mungu kwa kweli ni kwa watu ambao wako tayari kuhudumia wanadamu wengine, wanadamu wenzao na kumhudumia Mungu. Si watu ambao watakuwa wanapumzika tu. Furaha ya Mungu ni ile furaha kama anavyosema, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya vingi. Au ndio. Kwa hiyo kama unafanya kazi na umekuwa mwaminifu kwa kazi ambayo Mungu amekupa kufanya, sasa unamuonyesha ile kazi ambayo umekuwa ukifanya, na anasema umekuwa mwaminifu, nitakuweka juu ya mengi. Kwa hiyo kazi yako inaongezeka. Na ni saa vile mimi katika maisha yangu nimeona kabisa. Kama miaka 5 iliyopita nilikuwa nafanya podcast. Nilikuwa nafanya podcast kwa sababu nilipenda kuongelea maneno ya Mungu na rafiki zangu na nani, na ilikuwa kitu ambacho ninajua kilikuwa kinabariki maisha ya watu wengine. Sawa. Sasa sikujua kwamba kufanya hivyo Mungu alikuwa ananiandaa kuwekwa juu ya mengi baadaye. Kwa sababu mwaka mmoja baada ya hapo Nilikuwa kwenye misheni, nilikuwa najifunza Kiswahili, nilikuwa najaribu kusaidia wakimbizi. Sasa muda umeendelea kupita, ninaenda kanisani kwenye tawi la Kiswahili ambamo ninaweza kutafsiri, ninafanya hii kazi kwa social media na nini, na kuna vitu vingi tu, fursa nyingi sana ambazo zimenitokea, ambazo nikizichukua, Mungu anazidi kunibariki na kuniwezesha kuwa msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo unapoingia kwenye njia ya kufuata Mungu, usifikiri kuwa utakuwa unapumzika. Utakuwa unachapa kazi. Utakuwa unachapa kazi kabisa. Na kwa mfano tunajua, na hata wiki hii niliweza kusoma katika kitabu cha Yohana. Nilisoma kitabu chote cha Yohana. Na ninapenda sana kusoma katika kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Ila tunaona humo katika hadithi hiyo kwamba Petro aliitwa na Mungu, akaanza akachapa kazi. Na hata baada ya ufufuko wa Yesu Kristo, na Petero alikuwa amejua kwamba Yesu alikuwa amefufuka. Kwa hiyo alijua kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu na kwamba kazi yake ilikuwa imetimia. Petro pamoja na wenzake wakarudi baharini kuendelea kuvua samaki. Na baada ya hapo Yesu anamuuliza, je, unanipenda? Anamuuliza mara tatu. Na Petro anajibu, ndiyo Bwana, nakupenda. Na Bwana anamwambia, basi walishe kondoo zangu. Kwa hiyo Petro katika wakati ambayo alikuwa anamfuata Yesu Kristo, kuna kazi ambayo alipewa. Na baada ya kupaa mbinguni kwa Yesu Kristo, Petro bado alikuwa na kazi ya kufanya. Hata ilipata kuwa kazi kubwa sana. Alikuwa anaenda kuhubiria watu wengi sana. Hata alifunuliwa kuhubiria Wayunani ambao wao walikuwa hawajawahi kuhubiriwa Injili. Kwa hiyo Petro alikuwa na kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo tunajua dhumuni la maisha yetu si kukaa tu na kupumzika. Hapana. Hata tukimfuata Yesu Kristo, hiyo si kitu ambacho kitatutokea. Kitu ambacho kitatutokea ni kwamba tutapewa kazi ya kufanya. Tutapewa kazi ya kufanya yenye kujenga ufalme wa Mungu. Ndivyo itakavyotokea. Kwa hiyo ninapenda maandishi haya, ninajua ni ya kweli kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo hatujui kuhusu ufalme wa Mungu, ila katika mifano hii hapa Yesu anafundisha vitu vingi sana. Usome kwa makini mifano ambayo Yesu anafundisha, kwa sababu ina maana kubwa sana katika maisha yetu, na tunahitaji kujifunza jinsi ya kutekeleza maneno hayo. Sawa. Kwa hiyo sasa nitasema tu kwa wewe ambao unasita katika maisha yako kufuata wito ambao unahisi Mungu anakuita kufanya, ukumbuke huu mfano. Kama umepewa wito au nafasi ya kutumikia watu wengine, Mungu amekupa talanta, si ndio? Na ukizika talanta hiyo kama yule mtumishi katika mfano huo, hautapata faida, hautapata baraka zote ambazo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo ni kweli. Lakini hata kama ni kitu kidogo, yule mtumishi ambaye alipewa talanta moja alikuwa na nafasi ya kuenda na kuchuma nyingine. Iliwezekana. Lakini hakufanya. Ndio maana hakuweza kuingia kwenye furaha ya Bwana. Kwa hiyo fikiria ni nini Mungu amekupa katika maisha yako ya kufanya. Iwe jambo kubwa, iwe jambo dogo. Mungu amekupa kitu gani ambacho unaweza ukafanya katika maisha yako? Uifanye, naye atakubariki. Bila shaka. Bila shaka kabisa.
Sawa. Sijakuwa nafuatilia comments ambazo mmekuwa mkiweka. Una Kiswahili kizuri sana, asante, ninashukuru. Mtii Mungu wako wala usimfanyie mifano na miungu wa kufanana. Ni kweli kabisa. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinavutia, vinavuta watu, vinavuta akili zao siku hizi. Hata simu, hata hii mtandao wa kijamii usipoitumia vizuri inaweza ikawa Mungu wako. Kuna watu ambao wana scroll siku nzima. Kuna wengine ambao wanaangalia tu habari kwenye nani, kwenye runinga. Na ni sawa, haina shida kuangalia vitu hivyo, lakini vikivuta uangalifu wako wote, hautakuwa unamwabudu na kumfuata Mungu. Itakupotosha. Unajua katika kitabu cha Wafalme wa Pili, labda ni sura ya pili, sijui vizuri kusema hii kwa Kiswahili, kwa hiyo nitatafuta andiko kwanza. Wafalme wa Pili, nafikiri sura ya pili, sijakumbuka vizuri, ila katika sura ambayo nina usemo ambayo ninatafuta, kuna Elia ambaye, acha niangalie, tatumia kompyuta yangu hapa kuitafuta kidogo.
So I can tell it's my stomach. And I've had diarrhea for like 2 days. And I think has something to do with my aching arm and hip.
Aha, okay. Wafalme wa Kwanza, nimekosea kidogo hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 19, mstari wa kuanzia mstari wa 11. Aha. So hapa andiko linasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto. Lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo na utulivu. Ile sauti ndogo na utulivu ndo sauti ambayo sisi tunajaribu kusikia. Ukiwa unaweka vitu vingi mbele yako na bila kujaribu kutafuta kuelewa Mungu anakuambia nini, hautasikia. Kama inavyosema, Bwana hakuwamo katika upepo wala moto wala tetemeko la nchi. Sauti ndogo, sauti utulivu ndo Bwana alikuwamo. Kwa hiyo ni kweli nilikuwa na ni fafanua, si kufafanua, kuongeza kidogo hapo kwenye ile comment kuhusu kutokumfanyia mifano na miungu wa kufanana. Na siku hizi kuna watu wengi ambao wamevutwa na miungu mingine kwenye simu na nini. Kwa hiyo ndo mawazo yangu hapo. Unahitaji kutafuta sehemu yenye ukimya ambayo itaweza kukusaidia usikilize sauti ya Bwana. Sawa. Sawa. Asante sana kwa kufuatilia. Kuna dada hapa ambaye ameuliza wewe ni dhehebu gani? Dhehebu langu Linaitwa Kanisa la Yesu, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, au kwa Kiingereza The Church of Jesus Christ of Latter Day Saints. Kwa hiyo hapo ukitafuta mtandaoni utaiona kabisa. Ni kanisa zuri sana. Ninakuahidi ukijaribu kufuatilia mafundisho, ni mafundisho yenye maana sana ambayo yatakubariki katika maisha yako. Ndiyo njia ambayo mimi mwenyewe nimeweza kupata kumjua Mungu. Kwa hiyo na huyu hapa ameuliza miungu, amesema miungu ni wengi bro, nani ni Mungu wa kweli, nisaidie kaka. Hiyo ni swali kubwa sana unajua. Na nafikiri muda umenibana kidogo hapa, kwa hiyo nitazima live hivi karibuni. Ila mimi ninaamini Mungu wa kweli ni Baba yetu wa mbinguni. Ninaamini Yesu Kristo ni mwanawe ambaye alitumwa hapa kwa ajili ya kutufia ili sisi tuweze kurudi kwa Baba. Na ukitaka kujifunza zaidi, kuna wamisionari wetu duniani kote ambao wanaweza wakakusaidia. Kwa hiyo ukienda kwa profile yangu unatafuta au unaangalia, kuna video ya kwanza ambayo nimepin hapo. Itakuelekeza kwa jinsi ambavyo unaweza kuwasiliana na wamisionari. Kwa hiyo ukienda pale na ukijaza hiyo, ukiingia kwenye hiyo website na kujaza kitu, itakusaidia kuwasiliana na wamisionari ambao wataweza wakakusaidia. Kwa hiyo ndio hivyo, nimeshukuru sana. Inabidi niende sasa, ila nimeshukuru kwa kujumuika nami na ninashukuru kabisa. Tafadhali unifuatilie na unifuatilie kwa YouTube pia. Pia kwa YouTube naitwa Mtumishi Koleman. Unaweza ukaona link kwa YouTube yangu katika bio yangu hapa ya TikTok. Kwa hiyo ndio hivyo, na nina matumaini kwamba nyinyi nyote katika maisha yenu mtaweza ku kuna watu wengi ambao wameingia hapa nyumbani. Ila ninajua kwamba wengi wenu mkiingia kwenye maandiko matakatifu na kuendelea kumwomba Mungu, utaweza kutafuta na kujua ukweli. Sawa sawa. Asante na usiku mwema popote mlipo.